Maonesho ya asasi za kiraia yameadhimishwa kwa mara ya kwanza mkoani Arusha katika viwanja vya maegesho ya magari CCM mkoa kwa mwaka huu katika ngazi ya Halmashauri kupitia Ofisi ya maendeleo ya jamii ya jiji hilo. Maonesho hayo yanatarajiwa kutamatika katika siku ya Jumamosi ya tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwaka huu. Katibu tawala mkoa wa Arusha Daktari Athumani Kihamia amekuwa mgeni rasmi wa maadhimisho hayo na kusema kuwa NGO hizo zinaunga mkono juhudi za serikali kwa kuwasaidia watu mbalimbali wenye mahitaji maalum pamoja na utoaji wa elimu.
Kwa mwaka huu maonesho haya yamefanyika kwa mara ya kwanza katika ngazi ya halmashauri. Yamekuwa yakitekelezwa ngazi ya kitaifa peke yake kila mwaka, lakini baada ya kumaliza maonyesho haya katika ngazi ya wilaya siku ya Jumamosi, mtashiriki mkutano wa Baraza la Taifa la NGO utakaofanyika mnamo 29 hadi 30 mwezi huu mkoani Dodoma. Kwa kauli mbiu ya sasa hivi ya kuimarisha mchango NGO kwa maendeleo ya taifa, ambapo asasi za kiraia kwa pamoja wamekuwa wakitekeleza shughuli mbalimbali zenye kuongeza pale serikali ambapo imeishia katika kuweka mchango wa maendeleo kwa wananchi wetu. Kwa hiyo pamoja na michango mizuri mnayoitoa kwa jamii, pamoja na misaada mnayosaidia yale makundi ambayo yamepangwa kuyasaidia, lakini mimi nataka kuambia kwamba lazima mfate sheria za nchi, taratibu na kanuni zilizowekwa na wizara ili kuhakikisha kwamba mashirika haya yanaratibiwa vizuri, kwa maana NGO zote zilizokuwepo hapa wengi ni wakina mama kuliko wakina baba. Kwa hiyo hii ni wazi kwamba juhudi hizi zinaunga mkono juhudi za rais wetu ambaye pia ni mwanamama.
Kwa majina naitwa Tajieli Mahega. Leo tuna tukio kubwa sana la maonyesho ya NGOs zote zilizoko jiji la Arusha. Kama tunavyoona kuna NGOs nyingi zinafanya shughuli mbalimbali, na hii lengo lake kubwa ni kuzitambua NGOs zetu za jiji la Arusha. Kuna NGO zinazosaidia watoto yatima, kuna NGO zinazosaidia walemavu, tumeona pale jinsi wanavyotengeneza shanga na pochi na wanaenda kuuza. Lakini pia tuna NGO zinazotoa elimu kwa wasichana, wanaitwa wamama wadogo, wale wasichana waliozaa kabla ya umri wa kupata watoto kufika, na ni wazazi ambao ni single parent. Wakihitaji msaada wa watoto walemavu, pengine mtu ana mtoto mlemavu hajui pa kumpeleka, zipo NGO zinazosaidia. Pengine kuna msichana ambaye amezaa kabla ya umri wake, zipo NGO ambazo zinasaidia kutoa elimu kwa wasichana hao. Kwa kuna NGO za aina nyingi. Kuna NGO mpaka za mbegu bora za kupanda tumeziona pale.
Mwisho kabisa, mapokeo yakoje na wito wako?
Mapokeo ni mazuri sana. Ukiangalia leo ni siku ya kwanza na watu ni wengi, na bado tunaamini kwamba tutakuwepo hapa mpaka Jumamosi. Kwa watu watazidi kuwa wengi zaidi na zaidi.
Kwa majina yangu naitwa Fatuma Amiri. Mimi ni mratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali ya halmashauri ya jiji la Arusha. Tuna mashirika yapatao 91, lakini kwenye maonyesho haya wapo wamehudhuria mashirika 51. Changamoto zipo, na kama ambavyo tumesikia ni kwamba kuna baadhi ya wenzetu wamekuwa hata tukisema bana taarifa tufahamu mnafanya nini, wengine wamekuwa kwenye eneo hilo hawako vizuri. Japo tumeendelea kusisitizana na bado tunaendelea kusisitiza kwamba swala la kuwasilisha taarifa zetu ni muhimu ili kuweza kutoa kile ambacho tunakifanya, watu wafahamu tupo tunafanya nini.
Niseme hongereni sana, mnafanya kazi nzuri, kazi iliyotukuka, na nyinyi mnaibadilisha Arusha, mnaibadilisha dunia. Hongereni sana. Na mimi niseme kwamba kazi mlioianza iwe endelevu, kwa sababu dunia inawahitaji na wakurugenzi kama nyie ambao mnawafundisha jamii ya Watanzania. Nimeguswa sana na wale ambao nimekuta wamewatumia walemavu, wametambua vipaji vya walemavu na wamewafundisha skills mbalimbali na sasa wanajitegemea. Kwa hiyo niseme tu kazi iendelee, kwa sababu mnafanya kazi nzuri.